Kwa ushindi.
King Kong, unajua maana ya King Kong? King Kong kawa sungura kwangu mimi kaka. Alafu na nyinyi waandishi wa habari, na nyinyi kabisa na matumaini yenu mlikuwa mnajua kabisa huyu mkopesha mabeseni aje nifunge mimi. Mkopesha chupa za chai nawaambieni sasa tulipi. Waambieni kuuza vyombo mwisho Kigoma. Ukija Dar es Salaam unakopesha tu vyombo kaka. Sisi hatuwezi kufungwa na wakopesha mabeseni. Mwambieni watoto wa Mudi. Walituambia sisi tukija hapa tunafungwa. Sasa tuwaambie. Na hapa kama anaona tunazidi kushinda waambieni wahame. Na tunamwambia mtoto wa Mudi kila anapohama tupo naye. Alipo bibi yetu na sisi tupo wote. Bwana bibi mbele bwana nyuma. Kwa hiyo waambieni hatupigi sana kelele bali tunamnyatia mwizi kimya kimya. Nishaanza kumbutua moja baada ya mwingine. Walikuwa kule juu anapiga sana kelele kule. Mwambieni mtoto wa Mudi bado point ngapi? Bado point moja ili niweze kumdukunyua pale juu. Sisi hatushindani na watoto wa Mudi. Sisi hatushindani na timu zinazoshiriki ligi kuu. Sisi tunashindana kwenda kubakiza ndoo ligi kuu Tanzania bara. Tunajua bingwa ni mimi. Kwa hiyo mimi nashindana niweze kuibakiza ile ndoo tena kwa mara ya 4 mfululizo.
MZEE wa UTOPOLO, inaonekana golikipa wenu lakini amewachomesha goli kama goli la kwanza Mwamini Amini na goli la pili hivi. Haoni kama kukosekana kwa Diarra ndo changamoto?
Ni moja kati ya changamoto wanakwambia. Sasa hapa una yule tunamuita protector, waterproof ile tuna, na hapa sasa ndio inaonyesha wazi kabisa kwamba magolikipa wakienda kusuguliwa msimu mzima huu wasipokaa pale kwenye milingoti mitatu wasija kalalamika, nasema na benchi linawaumiza. Kwa hiyo hii imeonyesha kabisa kwamba kocha wetu hana ubaguzi. Akina Kibwana mmewaona, akina ndugu yangu yule nani yule Faridi Musa mmemuona. Kwa hiyo huyu kichuma kutoka kule Ujerumani, kitu Jerumani hiki chuma cha pua kina ubaguzi. Na ndio maana hata jana aliongea anasema mchezaji anayejituma kwenye mazoezi basi ndio atakaye kwenda kufight. Sasa hii tunasema mpira upendo, tunazidi kusambaza upendo. Sisi hatuna mpira ule wanasema kwamba eti mpira uhasama. Sisi tuna mpira gusa achia twende tukachukue ubingwa. Namna pila upendo, pila usambazaji. Kwa hiyo tunagusa tunakanyaga twende tukachukue tena ubingwa. Kwa hiyo hawa ambao tunaona wapo kwenye ligi kuu wanajaribu kushindana na mabingwa wa nchi ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Waambieni wanaume wameshaanza kazi. Maada tumeshatoka kwenye ule uwanja wa funga madishi wale ambao ulikuwa unakodi uwanja mwisho wa siku anaanza kukunyatia nyuma nyuma, maada mshatoka kule. Sasa sio nyewe mmemwona yule mtoto wetu yule alikuwa afungi magoli. Mmeona leo kafunga magoli matatu, mnaona kaondoka na mpira wa Golden Tenif. Au nyewe hamjamuona ndani Dube huko?
MZEE wa UTOPOLO, Dube anafunga hat-trick ya kwanza tangia ligi kuu msimu huu imeanza hakukuwa na hat-trick yoyote. Dube leo baada ya kurudi tu kutoka kwa mchungaji anapiga hat-trick ya kwanza. Haya ni mafanikio kwake.
Na nimekwambia msimu huu Dube kashaanza pap mechi ya kwanza Jumatatu na mpira wa CAF na wa TFF kuondoka nao. Hii inaonyesha mwanga kabisa kwamba atakuwa ni mfungaji bora. Namna hiyo. Namna hiyo. Waambieni kabisa watoto wa Mudi. Na mwambieni Dube leo hajafunga magoli ya tenga maisha ni kombolela butoa okoe wenzio. Sisi tunapiga pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Baba kuna goli la penalti pale. Sasa waambieni watoto wa Mudi na magoli yao ya chupili chupili ya penalti. Sisi tunafunga magoli blockbuster one misery. Kama mnavyoona leo Dube soka ombewa, hata kiwanja cha Chamazi nacho kilikuwa sio. Wale Azam FC wafunga madirisha walikuwa wamemloga wale. Kwa hiyo pale tulibeba jina, mwili ukawa umebaki Azamu. Hata juzi nisema kama Dube akiendelea kutokufunga tutaandamana tukachukua socks za Dube kule. Leo wamemwachia mtoto wetu, leo anafunga na leo unaona kaondoka na mpira wa TFF. Kwa hiyo tunaambia naam, kwa mpira umeanza na Dube msimu huu asipochukua kiatu cha Golden Nif. Sijui jamani, mimi rais wote Tanzania kama mnavyoona tunamwagilia moto. Tukutane Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons. Tumeshamaliza game hii. Sisi tunachukua pointi 3 na tufungi magoli ya penati. Sisi tunafunga magoli mita 200 himo. Kwa hiyo sisi hatushindi magoli ya penati ndugu zangu.